Haja za moyo wako zitajulikana na yeye kwa damu ya msamaha. Shika neno rejea ni makubwa. Katika kitabu cha Filipi 4 anasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini, upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Akasema msijisumbue kwa jambo lolote, ila kwa kila jambo kwa kushukuru. Shika neno rejea ni makubwa. Kwa hiyo unaposhukuru, haja za ndani ya moyo wako Mungu anazijua. Ni tofauti sana na namna ambavyo tulikuwa tukienda mbele zake kwa maombi. Tunapoenda kwa maombi, Mungu amesema katika kitabu cha waraka wa Yakobo, Yakobo ule mlango wa 4 na ule mstari wa 3, ya kwamba hamjui kuomba ipasavyo. Shika neno rejea ni makubwa. Ni kwa sababu tulikuwa tunaenda mbele zake kwa maombi, na maombi yalitokana baada ya dhambi, baada ya uasi na mambo mabaya, ndipo ikatokea neno maombi, kumsihi Mungu akubali kukubariki hata kama una dhambi. Lakini sasa Mungu Baba ametusamehe yeye mwenyewe. Shika neno rejea ni makubwa. Ametusamehe kwa sababu hata kutubu ulikuwa huwezi kutubu, haujui kutubu ikupasavyo kutubu. Kwa hiyo Mungu Baba ametusamehe kwa ajili yake yeye mwenyewe. Shika kubwa. Katika kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 11 na ule mstari wa 6, Mungu Baba alitupa mamlaka ya kugeuza maji kuwa damu yake yeye mwenyewe. Shika neno rejea ni makubwa. Ya kubadili maji kuwa nini? Damu. Katika kitabu cha Mathayo 26:29, hata Yesu alisema mimi sitakunywa uzao wa mzabibu, bali nasubiria ile mpya katika ufalme wa Baba yangu. Shika neno. Akasema sitakunywa ya mzao wa nini? Wa mzabibu, bali anasubiria mpya. Sasa wewe umekutana na hiyo mpya, lazima uifurahie leo, lazima uipokee. Shika neno. Kumbe hata Yesu mwenyewe alikuwa anataka damu mpya, na wewe pokea damu mpya leo. Pokea damu mpya, damu mpya ya. Shika neno. Sasa damu mpya ndani yake ina moyo mpya, ina nafsi mpya, ina roho mpya, ina mtizamo mpya, muonekano mpya, sura mpya, maisha mapya. Leo unayapokea maana damu unayo hapo. Shika neno lenye makubwa. Na kwamba hii damu inaenda kukukutanisha na huu mduara wa majira ya saba, sauti ya saba ambayo anaikamilisha ni Mungu Baba yeye mwenyewe, na leo inakamilikia hapa mduara huo. Kwa hiyo hata mduara wa mambo mazuri kwa ajili yako leo unayapokea. Shukuru na kusema Mungu Baba kwa damu ya msamaha tunalibariki jina lako kwa ajili ya neema na kibali na uzuri na upendeleo wa ajabu ambao umetupa kwa mamlaka ya damu ya msamaha. Asante kwa ajili ya hii neema uliyotupa ya kuwa na damu mpya kwa mamlaka ya neno lako, sawasawa na kitabu cha Ufunuo 11 na ule mstari wa 6 kwa mamlaka ya damu ya msamaha, na Mathayo 26 na ule mstari wa 29. Leo hii damu mpya ambayo hata mwana kizazi cha tatu alikuwa anaisubiria katika ufalme huu ambao ni wa baba yake, ufalme ambao unatawaliwa na Mungu mwenyewe ambaye yuko juu ya nchi akitawala kanisa yeye mwenyewe. Leo tunayakomboa maji haya, tunageuza kuwa damu ya Mungu Baba, damu ya kupokea mduara wa majira ya saba na sauti ya saba ambao unaunga leo kwa mamlaka ya damu ya msamaha. Damu hii inaunganisha mduara wa mafanikio yangu, mafanikio ya familia, mduara wa uponyaji ndani yangu. Ile miduara mingine yote ya mabaya leo hii unaiondoa kupitia hii damu ambayo ninaishiriki asubuhi ya leo. Ile miduara ya umaskini, ya shida, ya njaa, ya mateso, leo unaondolewa ndani yangu, unaukamilisha mduara mpya, mduara wa saba wa majira ya saba na sauti ya saba ya Mungu Baba ambao leo unaunga kupitia damu yako hii asubuhi ya leo kwa damu ya msamaha. Ule mduara wa taifa kuwa na mafanikio sasa hivi unakamilika, mduara wa Cheze kwa furaha sana, maana mduara wa sauti ya saba na majira saba unakamilika, unaunga leo hapa kwa damu ya msamaha. Uko nyumbani, uko mahali popote, hebu inuka tusifu wote pamoja kwa damu ya msamaha. Usifu pamoja na Mungu Baba. Shika neno lenye neema kubwa, shika neno lenye neema kubwa. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, na mnyofu wa moyo ni wewe hapo ananiangalia kwenye TV, ananisikiliza kwenye redio, na wote walioko mlima wa Ono. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Wema wako na uaminifu wako wa ajabu, kwa damu ya msamaha wa Mungu Baba imekuwa. Shika neno lenye neema kubwa. Basi nikupe kiti kizuri, ukalie kiti cha furaha, kiti cha neema kubwa ya Mungu Baba. Shika neno lenye neema kubwa. Ninamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya nafasi hii nzuri ambayo Mungu Baba amenipa. Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya upendo wake kunichagua niweze kusimama mbele yako leo. Najua si kwa elimu wala sio kwa umri wala sio kwa ajili ya jambo lolote, ila ni upendo wa Mungu Baba peke yake tu. Kama si upendo huo, nisingeweza kusimama mbele yako leo. Ila kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo na sifa yake kubwa ni upendo, basi nilisimama kwa damu ya msamaha. Na ni yeye mwenyewe ambaye atafanya kile ambacho amekikusudia kufanya kwa ajili yake yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe amesimama ndani yangu kwa ajili yake yeye mwenyewe. Na hata hivi ibada hii mpaka mafuta naye amesimama vile vile kuhakikisha kabisa halidondoki neno lolote lililo jema ambalo Mungu Baba amelikusudia kwa ajili yako. Shika neno lenye makubwa. Leo ni lango la nafsi moja halisi, lango la 26 Eluli 7. Tuna somo zuri ambalo Mungu Baba amelifunua. Ni mduara wa sauti ya saba na majira ya saba umeunga. Shika neno lenye makubwa. Mduara wa sauti ya saba na majira ya saba umeunga. Kuunga kwa mduara huu ni mafanikio yako, na ndio maana watu yashangilie, kuyapokea kwa furaha. Ni mafanikio ndani ya taifa, ni mafanikio kila eneo. Shika neno lenye makubwa. Sasa nini maana ya sauti? Maana umesikia ni mduara wa sauti. Nini maana ya sauti? Kama jinsi ambavyo utawala wa amani alisimama akaongea kuhusu habari ya sauti, nataka nikupe ufafanuzi zaidi nini maana ya sauti. Kila tunachokiona kwa uhalisia kimetokana na sauti, na kuna vilivyotokana na sauti ya Mungu na vilivyotokana na sauti ya watu. Mambo hayo mangapi? Kuna vilivyotokana na sauti ya Mungu na kuna vilivyotokana na sauti ya watu. Sasa mimi leo ninazungumzia vilivyotokana na sauti ya Mungu Baba. Mimi ninaongelea sauti ya Mungu Baba, siongelei sauti ya watu, kwa maana zilitutesa. Sasa leo unapokea sauti moja tu ya Mungu Baba peke yake. Sauti kuu za Mungu, sauti kuu za Mungu Baba ziko saba. Sauti kuu za Mungu Baba ziko saba. Sauti kuu ya kwanza ya Mungu Baba ni ile ambayo Mungu aliitoa kwa kerubi akamkabidhi mlima wake, mlima wa Adeni. Ila sauti hii iliharibiwa na sauti ya hila na asi ambayo walimwingia kerubi akageuka kuwa shetani Ibilisi. Kwa ile sauti ya kwanza ya Mungu Baba iliharibika baada ya kerubi kusikiliza sauti tofauti na ile sauti ya Mungu Baba. Enzi ya Mungu Baba iliharibika.
Shika neno lenye makubwa. Enzi ya Mungu Baba iliharibika. Katika kitabu cha Ezekiel 28 ule mstari wa 15 anasema hivi: ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza ewe kerubi mfunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Shika neno lenye makubwa. Baada ya yeye kuacha kusikiliza ile sauti ya Mungu, kuna sauti zingine ambazo ziliingia ndani yake ambazo ni za asi, shahidi wa uongo, ambao ushahidi wa uongo anaweza akakutolea ushahidi wa jambo la uongo na vithibitisho ukaona ni kweli. Shika neno lenye makubwa. Kwa hiyo baada ya kusikiliza sauti kinyume na Mungu Baba, ile enzi ambayo ilikuwa iko ndani ya ile sauti iliharibika. Vile vitu vya thamani ambavyo vilikuwa viko ndani ya ile sauti na vyenyewe viliondoka. Kwa hiyo ile enzi ya Mungu Baba alikuwa ameitegemea, kwa sababu Mungu Baba alipomuumba huyu kerubi alimweka kwenye bustani yake, inaitwa bustani ya nani? Ya Mungu, ambayo ni bustani ya Adeni. Shika neno lenye makubwa. Shika neno lenye makubwa. Ngoja turudi 11 ili uweze kujua hiyo bustani ndani yake ilikuwa ina nini. Asema tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Alikuwa amejaa hekima na ana ukamilifu wa nini? Wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Adeni, bustani ya Mungu. Ulikuwa ndani ya Adeni, bustani ya Mungu. Sawa? Ulikuwa ndani ya Adeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako: akiki, yakuti, manjano, almasi, zabarajadi na shohamu na yapsi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Kwa hiyo Mungu Baba alipoumba mlima wake, alichokuwa anachokitaka katika ule mlima ni sifa kutoka kwa nani? Kwa huyo aliyekuwa anaitwa kerubi, kabla ya kubadilika kuwa shetani na ibilisi. Sasa yeye hakusikiliza ile sauti ya Mungu peke yake, akasikiliza na sauti nyingine za pembeni ambayo ni ya huyu shahidi wa uongo, ni ya asi, sauti ya vumbi. Alipoisikiliza ile enzi ya Mungu na vile vitu vya thamani vya Mungu, basi sauti ile tayari ikaharibika. Shika neno lenye makubwa. Shika neno lenye makubwa. Na katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 14 na ule mstari wa 13, vivyo hivyo moyo wake uliinuka, akatamani yeye awe Mungu, ili Mungu Baba atoke kwenye nafasi yake, ili yeye kerubi awe Mungu. Moyo wake ulipoinuka, ndipo Mungu akakusudia sasa kutuma jeshi lake Mikaeli, wakamtoa katika ule mlima, wakamtupa chini yule shetani aliyelaaniwa. Kwa hiyo kile alichokuwa anakitaka Mungu kupitia ile sauti yake, yaani ibada, haikuwezekana kupatikana. Shika neno lenye makubwa, kwa sababu Mungu hachoki wala akili zake hazisinzii. Akaja tena juu ya nchi, sauti kuu ya pili ya Mungu Baba akaja tena juu ya nchi. Shika neno lenye makubwa, ambayo sauti kuu ya pili ya Mungu Baba ni ile ambayo imefunuliwa katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 2 na ule mstari wa 15. Hii ndiyo ambayo ilileta majira ya pili ambayo iko kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo sauti ya pili, baada ya ile sauti ya kwanza kuharibiwa, Mungu bado, kwa sababu Mungu hawezi akajiabudu mwenyewe na Mungu hawezi akajisifu yeye mwenyewe. Shika neno lenye makubwa. Kwa hiyo Mungu hawezi, kuna vitu ambavyo Mungu hawezi akajifanyia yeye mwenyewe. Lazima wawepo ambao Wanamfanyia Mungu ibada, na ndio maana anawapa bustani, anawapa bustani ili wakae wafanye ibada. Mungu hawezi akajisifia mwenyewe, lazima wawepo wanaomsifia. Hata Yesu akasema, mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu utakuwa ni wa uongo. Anasema lakini yuko anayenishuhudia ambaye ushuhuda wake ni kweli. Kwa hiyo Mungu Baba anataka ibada, na leo hii Mungu utampa ibada kamilifu kwa gharama ya msamaha. Shika neno. Kwa hiyo sauti kuu ya pili katika hizi sauti saba, sauti ya kwanza ni hiyo ambayo umesikia hapo Eden, lakini sauti kuu ya pili, Mungu Baba alisema na Adam pale kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya bustani ya Eden na bustani ya Eden. Eden ni bustani ya Mungu Baba aliyemweka kerubi pale, na ndani ya bustani ile Mungu Baba alikuwa anataka sifa. Shika neno lenye makubwa. Eden ni bustani ya Adam, alipewa Adam. Shika neno lenye makubwa. Kwa hiyo kuna tofauti, usifikiri kwamba labda ni walikosea tu katika uandishi. Hapana. Eden ni bustani ya Mungu, lakini Eden alipoitengeneza Eden akamweka Adamu kwenye bustani ya Eden, akamwambia ailime na kuitunza. Mwanzo ule mlango wa 2 na ule mstari wa 15. Shika neno lenye makubwa. Mwanzo mlango wa 2 na ule mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katikati ya bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Matunda ya mti wa ujuzi, ujuzi maana yake ni ufahamu. Sasa kuna ambaye alikuwa ana ufahamu wa mema na mabaya ambayo yuko pale, ambaye Mungu Baba alimwambia huyu usimsikilize, kwa sababu Methali 13 anasema, Methali 13 mstari wa kwanza anasema utakula mema kwa matunda ya kinywa chako. Kwa matunda ambayo aliala ni yale ya kukubali kumsikiliza. Hawa kukubali kumsikiliza nani? Shetani, na kuyafurahia yale yanayosema. Matokeo yake ile enzi ya Mungu Baba ndani yao na yenyewe ikaibiwa. Shika neno lenye makubwa. Shika neno lenye makubwa. Kwa bustani ya Edeni Mungu Baba alimkabidhi Adamu pamoja na Hawa. Na ndani ya ile bustani kulikuwa kuna enzi ya kanisa pale ambapo Mungu Baba alikuwa analitamani na analitafuta litokee. Lakini vile vile haikuwezekana kwa sababu kuna sauti nyingine walioisikiliza. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 na ule mstari wa kwanza utakutana na Hawa. Asema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani. Unasikia sauti nyingine hiyo tofauti na ile sauti ya nani? Sauti hiyo inasema ati, madharau. Akamwambia ati hivi ndivyo alivyowaambia Mungu kwamba msile matunda ya mti wote wa bustani. Sasa kwa sababu aliyekuwa ameagizwa ni Adamu, Hawa alikuwa hakuagizwa, kwa hiyo alikuwa haelewi ajibu nini. Kwa hiyo akajibu jibu ambalo lilikuwa silo lililokuwa linatakiwa lijibiwe. Shika neno lenye makubwa. Shika neno lenye makubwa. Kwa kile kitendo cha Adamu kuisikiliza sauti kinyume na sauti ya Mungu Baba, ile enzi ya Mungu Baba kwenye ile bustani ya Edeni na yenyewe ilifanya nini? Iliharibika ile sauti. Shika neno lenye makubwa. Shika neno lenye makubwa. Lakini hapa tunaona Mungu Baba akimwagiza Adamu. Lakini Mwanzo hiyo hiyo mlango wa 3 na mstari wa 17. Sikiliza, Adamu anasikiliza sauti tena nyingine. Akamwambia Adamu, Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambayo nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Akakubali kuisikiliza sauti nyingine ambayo iliharibu ile sauti ya kwanza aliyopewa na Mungu Baba ya kulima na kutunza ili ale. Kwa hiyo akaisikiliza sauti nyingine ambayo ile sauti nyingine ilipata nafasi ndani ya moyo wake, ikasababisha hata Mungu na yeye akaondoka. Shika neno rejea makubwa. Na yule aliyekuwa akizungumza ndani ya mwanamke ni nyoka. Shika neno rejea makubwa. Kwa hiyo enzi ilichukuliwa na nyoka. Adam na Hawa wakafukuzwa na uzao wao wote wakaondolewa katika ile bustani. Shika neno rejea ni makubwa. Kwa hiyo tunachojifunza katika sauti hizi mbili za kwanza hizi, sauti hizi mbili, tunaona kwamba sauti ya pembeni ndiyo ambayo inasikilizwa zaidi kuliko ile sauti kuu ya nani? Ya Mungu. Shika neno rejea ni makubwa. Sauti ya pembeni ndiyo inayosikilizwa zaidi kuliko ile sauti ya Mungu Baba. Shika neno rejea ni makubwa. Kwa lile kusudi Mungu Baba alokusudia kwenye sauti ya kwanza na hii sauti ya pili, tunaona vyote vikaharibika. Kwa lile kusudi la Mungu alilokusudia ya yeye kupata ibada haikuwezekana tena. Shika neno rejea ni makubwa. Haikuwezekana tena. Ndipo sasa tunakutana na sauti tena ya Mungu Baba kwa Musa, sauti ya tatu katika kitabu cha Kutoka ule mlango wa 3 na ule mstari wa 10. Lakini sauti hii ilisikika wakati wana wa Israeli wako kwenye utumwa. Kwa Mungu Baba ikabidi aseme na Musa kwa sababu amesikia kilio na maumivu. Na majira haya tayari kuna wanaoitwa wasimamizi wabaya waliokuwa wakiwatesa kwa mizigo na mateso mbalimbali. Kwa hiyo Mungu alipoisikia ile sauti yao, aliposikia sauti ya vilio vyao, ndipo ikabidi yeye sasa amtume Musa ili akawatoe Israeli katika nchi ya utumwa. Katika kitabu cha Kutoka huo mlango wa 3, Kutoka mlango wa 3 na mstari wa 10, anasema hivi, Kutoka 3:10. 3 na ule mstari wa 10. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa hao watu wangu, hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Hapa mara ya kwanza tulikuwa tunaona kwamba amejibu kwa unyenyekevu kwamba mimi ni nani. Shika neno rejea ni makubwa. Akasema mimi ni nani hata niende kule kwa Farao, kwa sababu alilelewa na Farao. Kwa hiyo alikuwa anamjua Farao, majeshi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ule moyo wa hofu na mashaka ndio uliomsababisha aseme mimi ni nani. Shika neno rejea ni makubwa. Shika neno rejea ni makubwa. Unanipata mtakatifu wa Mungu Baba? Kwa hiyo aliposema mimi ni nani, tayari kuna milango alikuwa ameshaifungua ndani ya moyo wake. Alikuwa ana hofu na mashaka. Shika neno rejea ni makubwa. Alikuwa na hofu ndani yake na mashaka ndani yake. Kwa hiyo Musa hakuisikiliza sauti tu ile ya Mungu Baba, bali kulitokea na sauti nyingine za mila na desturi ambazo zilikuwa zinamtishia. Alisikiliza sauti ya ukoo na sauti ya kabila na sauti ya lugha na jamaa, ikasababisha apate hasara. Ikasababisha apate nini? Hasara. Katika kitabu cha Kutoka 4 na ule mstari wa 24, Lakini kinachotaka kuharibu sauti ile bado ni kile kitu kile kile kimoja kilichosababisha kule juu Eden na pale Eden na hapo mahali ambapo Musa. Ni wale wale kina asi, ni wale wale kina vumbi ambao wanageuka kuwa mila, wanageuka kuwa desturi, wanageuka kuwa kabila. Shika neno lenye makubwa. Kutoka huo mlango wa 4 na mstari kuanzia wa 24. Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Anasema walipokuwa njiani wakakutana naye akataka kumuua. Anasema ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata govi ya zungu la mwanawe na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu. Basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, u bwana harusi na damu wa damu wewe kwa ajili ya kutahiriwa. Kwa hiyo aliyemsaidia asiuawe ni nani? Ni Sipora mkewe. Lakini Mungu tayari alikuwa ameshakusudia kumuua kwa sababu ya kusikiliza sauti nyingine za pembeni kinyume na sauti ya nani? Ya Mungu Baba. Lakini bado akili za Mungu, Mungu hachoki. Bado anatamani akupate wewe. Kwa hiyo haikumsababisha ishie hapo. Hata kama umefanya hayo, bado Mungu Baba anakutafuta ili akupate wewe, ili uweze kumpa ibada katika roho na kweli. Maana si kusudi la Mungu wewe upotee. Si kusudi la Mungu wewe unyanyasike. Si kusudi la Mungu wewe uugue. Sasa huyo Mungu Baba amekuja mwenyewe, hajatuma yoyote. Shika neno. Si kusudi la Mungu wewe ukutane na mambo mabaya. Yuko mmoja anaitwa Gideon katika kitabu cha Waamuzi 6 na ule mstari wa 11. Yeye peke yake ndiye alikuwa shujaa katika Israeli yote. Wamidiani walikuwa wakipanda wenyewe ngano, Wamidiani wanaenda kuyavuna zile ngano walizokuwa wamezipanda. Ndipo Mungu akatuma malaika akamwambia, kamwambie Gideoni, yeye ni shujaa kwa sababu yeye ndiye aliyefanikiwa kuvuna. Akamwambia, kamwambie wewe ni shujaa, nataka ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Musa akasema, hapana, mimi siwezi kwa sababu nimeteseka sana. Wewe hautasema hivyo. Akaogopa kwa sababu ameona kila aliyepewa sauti hakuweza kuitimiza.
Waga unakata tamaa unaacha. Lakini Mungu Baba anawatuma wa kwanza, hajafanya ile kusudi la Mungu. Wa pili tena akampa sauti, hajafanya ile kusudi la Mungu. Wa tatu tena bado ile kusudi la Mungu. Mungu amechoka au bado ameendelea?
Ameendelea, hajaendelea? Leo amekutana na wewe, hajakutana na wewe? Shika neno. Kwa hiyo ikawa ni hasara.
Sauti ya tatu.
Sauti ya nne. Sauti kuu ya nne ya Mungu Baba ni ile ambayo alimkabidhi Elia Mtishbi mamlaka ya kujenga madhabahu
iliyovunjika Adeni na Edeni. Sema Adeni na Edeni. Nilishakutana na mmoja akaniambia hapana, hiyo ni typing error. Hii hapa Edeni, hii ndio hii Edeni. Nikamwambia hamna. Kaangalia kilichoko pale ni nini? Kwamba Mungu amesemaje pale? Akasema hii ni bustani ya nani? Ya Mungu. Na hii nyingine angalia hapa ni bustani ya nani? Bustani ya nani? Ya Adam. Kwa hiyo tunaposema Eden hatuna maana tunakosea, tunaelewa.
Tunaelewa. Sema ni Adeni. Shika neno, rejea ni makubwa.
Sasa Adeni ilibomoka wapi? Pale juu mbinguni. Nasema katika kitabu cha Ufunuo 12 na ule mstari wa 7 nasema kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Kwa hiyo vita havikuanzia juu ya nchi, vilianzia huko kwa sababu ya moyo wa kujiinua.
Shika neno, rejea ni makubwa. Kwa ile bustani, baada ya ile sauti
kuharibika, hata ile bustani Mungu Baba aliondoka
akaiacha. Na pale ndipo mahali
kulipokuwa na dhahabu na vitu vingi vya thamani.
Kulikuwa na utajiri mwingi sana. Na pale Edeni ndipo na penyewe palikuwa pana utajiri mwingi sana na vitu vingi sana vya thamani. Na ndio maana waliokoka walikuwa hawana hata shilingi 100, kwa sababu vyote vilikuwa viko Edeni pale juu, ambapo kulikuwa kuna mawe madini ya aina 10.
Yes.
Na pale Edeni kulikuwa kuna mito mingapi? Minne. Mmoja unasukuma dhahabu 24 asubuhi, mchana na jioni. Alafu dhahabu yake ni safi. Kuna nyingine kazi yake ni kuitilia bustani maji. Kwa ule utajiri uliokuwepo pale na utajiri uliokuwa mbinguni, akawa ameukamatia nani? Ameukamatia nani? Joka ambao ni shetani akawa nayo. Na ukitaka kujua kwamba ndivyo, soma katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza na kitabu cha Luka 4 vile vile mstari wa kwanza. Utaona shetani anamchukua Yesu anampandisha juu, anamwambia mali zote hizi na miliki zote hizi ziko mikononi mwangu, na mimi nampa yoyote kama nipendavyo mimi. Wewe unataka kuniambia wewe ungepataje kama sio baba kuja, kama mwana mwenyewe anaringishiwa? Wewe ungepataje kama mwana mwenyewe amechukuliwa amepelekwa juu, akaambiwa unaona, akasema nimeona. Unaona enzi yake, akasema nimeona.
Akasema sasa ukinisujudia ninakupa, maana kiko mikononi mwangu na nina uwezo wa kukuzungusha kwa dakika moja ukaona miliki yote.
Alivichukua ya Eden akavijumlisha na nani?
Na vya Eden. Na vya Eden, Eden na Eden akavijumlisha vyote akawa navyo yeye. Na zile sauti sasa bado akawa nazo yeye. Yaani kama si Mungu Baba kuja, ungeishia kuvaa yebo yebo.
Yaani hata kama familia yako hawajawahi kukaa kwenye ghorofa, utasababisha wewe wakae kwenye ghorofa, maana utajiri wa Mungu Baba unakuja sasa. Shika neno. Kama wanaomiliki ma private jet ulikuwa unasikiaga tu Ulaya, sasa inatokea ndani ya taifa hili. Inatokea.
Kama hauna hata shilingi 10, hauna chochote. Na ndio maana unamwona alipomweka nyoka pale ili ampe ibada, alimzungusha madini ya kila namna, yeye akawa anatembea kwenye mawe yote ya vitu vya nini, vya thamani. Akamwambia jambo moja tu nataka kwako, nini? Ibada. Akamchukua baada ya kukosea pale ule akaharibika, akaja anatafuta tu bado nini? Ibada. Akatengeneza bustani, akaweka kila kitu, akaweka dhahabu, akaweka mito, akaweka matunda ya kila aina. Akamwambia kaa hapa, lima na kutunza, lakini unipe nini? Ibada. Alipata ibada? Alipata ibada. Kwa sasa Mungu hawezi kukubali tena umwabudu ukiwa maskini unalia.
Mungu Baba hawezi kukubali tena. Hawezi kukubali ukose nauli ya kuja kanisani, hawezi, hawezi, hawezi. Mungu Baba hawezi kukubali uje kanisani unadaiwa kodi ya nyumba, hawezi. Sasa hivi utajiri wake amekuja nao. Mduara umeunga, mduara umeunga, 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 umeunga. Shika neno. Hautapiga miayo ya njaa tena. Shika neno leo ni makubwa. Kwa hiyo akamtuma Elia, sauti ya nne, ili ajenge madhabahu iliyobomoka ambayo tumesema ni Adeni pamoja na nini? Na Edeni,
Ambayo ilikuwa na vitu vya thamani sana.
Katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza 18 na ule mstari wa 30 hadi 33. Shika neno mwenye neema kubwa. Wafalme wa kwanza 18 mstari wa 30. Kisha Elia akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana
iliyovunjika. Akaitengeneza madhabahu ya nani?
Ya Bwana.
Iliyofanya nini? Iliyovunjikia wapi?
Hebu sema kwa nguvu asikie. Elia akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana kuambiwa jina lako litakuwa Israeli. Na akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana.
Akaijenga madhabahu katika jina la nani? Kuna madhabahu nyingi, lakini madhabahu hii hapa imejengwa kwa jina la nani? La Bwana.
Shika neno lenye makubwa. Akajenga kwa jina la Bwana, akafanya mifereji kama vipimo viwili,
yaani akimaanisha vipimo viwili, kwa maana ya kwamba ya ile iliyobomoka wapi? Kule juu Adeni, na wapi?
Na Edeni. Akajenga hiyo madhabahu. Kwa hiyo ametuma kuja kuijenga ile madhabahu Elia Mtishbi, na amepewa mamlaka ya kujenga hiyo madhabahu ya Adeni pamoja na Edeni. Lakini aliposikiliza sauti nyingine ya upinzani na vitisho,
alikimbia.
Alifanya nini? Alikimbia, akaacha. Kwa maana kwamba wale ambao walikuwa wamejenga madhabahu kwao walibomoa saa hiyo hiyo, kwa maana ndani yao kulikuwa kuna sauti vile za upinzani.
Kujenga madhabahu maana yake nini? Kuna vitu vingi ambavyo Mungu Baba alikuwa akisema na wewe, lakini hauvifanyi. Hiyo inaitwa kubomoa nini? Mungu akisema toa zaka, hujatoa zaka, umebomoa madhabahu, hujatoa, umebomoa madhabahu. Yeah? Umebomoa madhabahu. Sasa kubarikiwa kutatokea hapo?
Shika neno lenye makubwa. Kwa Elia aliposikiliza sauti ya mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli, akakimbia. Katika kitabu cha Wafalme hiyo 19 mstari wa kwanza. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Elia
Lakini hapa ukumbuke kwamba huyu Eliya ameshaua manabii 800 na ngapi? Na 50. 800 na ngapi? Yeye mwenyewe bila kusaidiwa na yoyote. Lakini ili ujue kwamba ile nafsi ya kanisa pale juu, wakati Mungu anataka kanisa akatokea mwanamke, ilikuwa ina nguvu kubwa sana.
Kwa ameua manabii 850 kwa maana ya Maashera pamoja na Baali. Lakini aliposimama huyu mwanamke akamwambia, leo kichwa chako leo nakikata.
Alifanyaje?
Shika neno lile makubwa. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe akasema,
Miungu walifanyie hivyo. Yaani yeye ana Mungu
nao wengine wana nini?
Miungu.
Asema mizimu yangu na ilifanyie hivi leo. Yaani kwamba kama kuna aliyekuapia kwa mizimu, kiapo chake Mungu ameshakiondoa. Shika neno la jana makubwa. Unanielewa? Anasema miungu walifanyie hivi
na kuzidi,
nisipofanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmoja wao wa hao
manabii aliowaua.
Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe.
Akasema yatosha. Akasemaje? Yatosha sasa, ee Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Akakumbuka mababu zake.
Shika neno. Lakini hii madhabahu ya kukata tamaa kwa namna hii
inawezekana hata ulikuwa nayo.
Yaani ukifanya kitu unaomba
Mungu, bora nife tu.
Leo hata kama kuna nini, sikiliza, amejiombea afe. Auti Mungu Baba ameshakuja. Akajiombea roho yake.
Ndipo Mungu kwa sababu ya sauti yake hakukubali Eliya afanyeje? Ikabidi amnyakue amrudishe, lakini kazi yake bado,
sauti yake bado
hawajaitekeleza.
Shika neno lenye makubwa. Haikutekelezwa,
lakini Mungu bado tu.
Hebu sema Mungu Baba ni mzuri.
Yaani haikuonekana jambo la namna hii.
Shika neno lenye makubwa. Haikuonekana. Bado Mungu anasema sichoki. Sichoki. Anasema bado naendelea. Shika neno lenye makubwa. Basi baada ya hapo
madhabahu ile haikuweza kudumu wala haikuweza kukaa. Eliya akanyakuliwa kwa gari la moto.
Ikabidi Mungu tena ailete sauti ya tano. Shika neno lenye makubwa. Sauti ya tano aliyoileta
ndio iliyoleta wokovu wa roho. Sema wokovu wa roho.
Sauti ya tano ni ile ambayo Mungu Baba alimpa Yesu nguvu ya kukomboa mataifa. Alimpa Yesu nguvu ya kufanya nini?
Ya kukomboa mataifa.
Shika neno lenye makubwa. Akabidi amtume mwanae wa pekee ili aje akomboe mataifa yote
yatoke katika shida
na mateso. Haikutosha tu Mungu Baba kumtuma
peke yake, Hazikusikilizwa. Basi majira hiyo akasema, majira hiyo ya tano akasema sasa itabidi niongee mimi mwenyewe kama watanisikia.
Katika kitabu cha Mathayo 3 na ule mstari wa 13, wakati Yesu anaenda kubatizwa, Mungu ilibidi afungue kinywa
kutoka mbinguni akasema, jamani, huyo hapo ni mwanangu mpendwa
ninayependezwa naye, msikilizeni
yeye,
atakachowaambia mfanye. Sasa kwa sababu walikuwa wengi, kila aliyekuwa anasikiliza, yaani wangeondoka pale bila ishara yoyote.
Hata wale wanafunzi wa Yohana na wenyewe wangesema alikuwa anasema na mimi, na mwingine angesema angekuwa,
Ikaonekana ishara ya ua na njiwa, akaja akatua akasema, huyo hapo ambaye ametua, huyo hapo, huyo ndio mwanangu mpendwa, ninapendezwa naye, msikilizeni yeye. Jamani, walimsikiliza? Japo kwa hiyo sauti walisikia wote walioko pale.
Jamani, walisikia hawajasikia?
Wote waliokuwa wamemzunguka wakati anabatizwa walisikia.
Wakasikia kabisa wakati anabatizwa, akasema huyo hapo ni mwanangu mpendwa. Sauti yake kabisa kama itoke kutoka mbinguni, akafungua mawingu. Haya, ili wasikie sauti. Hawakusikia. Ngoja nikusomee.
Shika neno lenye makubwa.
Ili sauti hii sasa tusiipuuzie, tuisikilize. Useme taifa la bali maskini lilikuwa maskini kwamba sauti ya Mungu, Mungu angalie hicho.
Ameweka utajiri hapa, kwa hiyo sauti yake haizuiliwi na chochote.
Mungu Baba angalii kama mtu anavyoangalia, kama mwanadamu angalia, anaangalia yeye neno lake mwenyewe.
Mathayo ule mlango wa 3 mstari wa 13. Wakati wa Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana Mbatizaji ili abatizwe. Lakini Yohana alikataa, akamzuia, akasema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali tu hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunguka, mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni.
Sema kutoka mbinguni. Hiyo sauti sio yule roho alikuja naye. Sio yule roho, yani sio yule roho ambaye alikuja naye. Yaani yule roho alikuja kuja kumpoint ni huyu hapa. Lakini yule roho wakati anakuja, Mungu sasa anaongea, huyo ni mwanangu mpendwa. Na roho naye akafanya nini? Akapoint kwamba ndo huyu hapa.
Ninapendezwa naye, msikilizeni. Walimsikiliza?
Hawajamsikiliza.
Nasema walimsikiliza huyo. Lakini na sauti ya Mungu na wao walifanya nini? Walisikia kabisa ikisema.
Shika neno lenye yale makubwa.
Kwa hiyo walipojua ya kwamba huyu ni mwana,
wakajua ndiye mrisi kaja. Sasa kwa sababu amekuja, hizi mali zote hatutapata. Sasa ili tuweze kupata hizi mali tufanyeje? Wakapanga kitu kinaitwa mission. Sema mission. Ukisikia akili kwenye kichwa. Shika neno lenye makubwa.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38 ndipo agizo aliloagizwa Yesu. Lakini Mathayo 21 na ule mstari wa 37 anasema, mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomuona yule mwana wakasemezana wao kwa wao,
huyu ni mrisi. Wameshajua kwamba ni mrisi, sio mrisi?
Anasema huyu ni mrisi, haya na tumuue tuutwae urithi wake. Kwa hiyo wakati wanamuua Yesu wanajua wanachokifanya. Yaani wakati wanamuua wanajua, sawa wanachokitaka wakipate.
Shikaneni ule jana makubwa. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Wakamkamata, wakamtupa nje ya ile shamba la mizabibu, wakamuua huko. Alafu urisi wake wakafanya nini? Urisi wake wakafanya nini? Wakachukua. Kwa sababu wamejua huyu ni mrithi. Shikaneni ule jana makubwa. Jamani, sawa sio sawa? Kwa hiyo uliokuwa unaona na urithi wakiwa na vitu vya thamani, si ndio? Wao wengine. Shikaneni ule jana makubwa. Ulishawahi kuokoka lakini ulishawahi kupata kitu? Sasa urithi umeshachukuliwa, utapata nini hapo? Urithi wanao. Wamemtoa nje ya shamba, nje kabisa ya urithi, ili hata damu yake isimwagike kwenye nini? Anasema damu yake kamwagike huko kwenye pale panaitwa fuvu la kichwa. Goligota huko panaitwa fuvu la nini? Fuvu la kichwa ni mahali ambapo hakuna chochote. Hakuna chochote, ndio wakaenda wakamuua huko. Alafu shamba lile na vitu vile vya thamani wakaendelea kubaki. Mungu Baba ananyamaza tu. Anasema wasubiri. Na hapo chini akasema atakapokuja